Sijui kwa nini nikiwa katikati yenu naonekana mdogo sana.
Eh, wewe mwenyewe ni mdogo eh?
Sipendi na sidhani kiasi hicho, lakini sawa. Wacha nikubali yaishe. Haya basi, mtazamaji, karibu basi katika sehemu hii ya pili, dawati la lugha. Hapa twakuza lugha tukufu ya Kiswahili, na bila shaka mchango wako siku zote wa thamani kubwa kwetu sie. Unapotulia pale tu kuweza kutazama, inaweza ikawa kinyamavu nyamavu, inaweza ikawa kwa kuzungumza, labda ukikukosoa, kupongeza na labda kuwasiliana nasi kupitia 21905, Twitter @WestTV_Kenya na vile vile Facebook West TV. Hapa ni Kiswahili, na sio kwamba sie tu wakamilifu, ila tuwajizatiti tu kuweza kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa na kinaboreka zaidi, anavyosema siku zote Idd Aziz. Bila shaka ndio lugha bora zaidi kote barani ya Afrika. Unapozungumzia lugha asilia barani Afrika zilizo na wazungumzaji wengi, bila shaka lugha ya Kiswahili ndio lugha inayoongoza miongoni mwa lugha asilia. Kiingereza tu na Kifaransa labda ndio zinapiku lugha ya Kiswahili, lakini usisahau ni lugha za kigeni. Kwa hivyo lugha asilia ya bara la Afrika ambayo ina wazungumzaji wengi bila shaka ni lugha ya Kiswahili, lugha ambayo Afrika Kusini sasa Kiswahili chafunzwa katika vyuo vikuu. Mataifa kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna wakati nimekuwa napitia pitia taarifa moja pale Al Jazeera, mojawapo ya vyombo vikuu vya habari ulimwenguni. Kukawa na taarifa moja kutoka eneo la Kasese, kama sijakosea, natumaini Goma, kundadhi, eneo la Goma kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kukawa na mabingwa wengine watatu walikuwa wanahojiwa katika lugha ya Kiingereza, lakini wao wanajibu katika lugha ya Kiswahili, japo Kiswahili chenyewe basi kibovubovu kidogo, lakini hata hivyo bila shaka ni jambo ambalo linatupatia tabasamu, bashasha, na linatufanya basi twahisi kwamba kwa kweli safari hii inakolea zaidi kila kuchapo. Ukikwenda katika mataifa ya Sudan Kusini, Rwanda, Burundi, bila shaka Tanzania, Uganda, njoo hapa Kenya, elekea pale chini kule Zambia, Malawi, Zimbabwe, bila shaka Kiswahili kinaendelea basi kupanua uwezo wake na kuweza kusonga mbele hata zaidi. Mwalimu wangu basi Henry Namunwa, mwalimu mkuu shule ya msingi ya Kananachi katika eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, bado yunami. Asante mwalimu.
Naam,
Upande wangu wa kushoto imenikumbusha mwalimu alihusika katika ajali wakati fulani, usishangae mbona alikuwa mpotea sana kiasi hicho. Nafurahi kwamba mpata afueni, acha Mungu aitwe Mungu basi.
asante, asante.
Upande wangu wa kushoto ninaye bingwa Hillary Fletcher. Hillary Fletcher ni baadhi ya watu wachache ambao wana majina mawili ya Kizungu. Hillary kisha Fletcher. Sio kama Matandarua Ashekholua ambao utawapata na majina yote mawili basi ya Kiafrika kabisa. Karibu sana. Hillary ni mwanahabari mwenzetu hapa West Media. Ataniruhusu nimuite mwanahabari chipukizi, akiwa basi taaluma hii ndo anaiangazia angazia, ndo hapo basi ashavua nguo, maji ndo haya ashaanza kuyaogelea na anaogelea vema. Bila shaka mbele kuzuri. Mmoja wa wanahabari ambao utawapata sana upande huu na vile vile upande ule wa pili kadri siku zinavyosonga. Mabingwa, mada rahisi kwa wepesi tu tuzungumzie labda muhula wa shule za upili, shule za msingi kijumla, na baadhi ya sehemu ambazo ni nje ya darasa ndiyo, lakini zina athari ndani ya darasa.
Naam,
Tunazungumzia kama si michezo basi masuala mengine mengi tu ambayo yanafanywa nje ya darasa ambayo mwisho wa siku yanasaidia katika kukuza lugha ya Kiswahili. Tunajua ni mengi, lakini kwa zaidi tunajikita katika ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Mwalimu Namunwa, muhula wa kwanza labda tuzungumzie, najua pale ndio pana masuala ya michezo ya kuigiza, muhula wa kwanza kama sijakosea, kisha muhula wa pili ndio pana tamasha zile za muziki.
naam, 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 naam,
Muhula wa kwanza tunapozungumzia michezo ya kuigiza, unahisi kwamba Kiswahili ni sehemu ya michezo ya kuigiza nchini?
naam. Kwenye michezo ya kuigiza lugha ya Kiswahili inatumiwa, ijapo kuna ile nyingine ambayo huwa inatumia ile fani inatumia lugha ya King'eng'e, lakini utaona ya kwamba Kiswahili kinatumika kwa wingi.
Naam.
Kwa mfano, kuna mashairi ya Kiswahili.
Naam.
Mbinu zote za utunzi wa mashairi zinaangaziwa katika michezo ile ya kuigiza unapoleta shairi lako. Tofauti na shairi ambalo linapatikana katika tamasha za muziki, hili shairi ni shairi la kuigiza. Na sasa utaona ya kwamba kuna aruthi au aina za mashairi zinazingatiwa na watunzi ambao ni walimu, na wanazingatia sheria zote za kutunga mashairi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi licha ya kusoma darasani, utaona atafaidika sana ikiwa atafanya mambo mengine ambayo ni mambo ya kitalanta.
Naam.
Na hasa maisha ya shule wakati mwingine huwa yanachosha.
Naam.
Ikiwa tu kila siku mwanafunzi akiamuka yuko darasani anasoma hadi jioni, anaenda kutafuta chakula cha jio, tena anarudi darasani kusoma, kisha aenda alale.
Naam.
Kifanya hivyo marudia na mazoea ya kuwa darasani kila wakati, mabuku na kila kitu, hayo maisha yanachosha.
Naam. Labda Fletcher amezungumzia mashairi, labda tutasonga hatua kwa hatua. Yale mashairi ya kuigiza unapoyatazama, najua wakati mwingine mimi nawe huwa tufuatilia katika chaneli kadhaa ambazo huwa zinaangazia na vile vile katika mitandao tofauti, unahisi kwamba ni mashairi ambayo yanaweza kumkuza yule mshiriki katika kuboresha Kiswahili chake, ama kwa zaidi basi ni uigizaji zaidi ya Kiswahili?
Naam, wapo watunzi wengi na wapo ambao wanayakariri wengi, waigizaji wengi, na kwa hivyo kila mwigizaji huwa na nia yake, na kwa hivyo ujumbe ambao umejikita katika yale mashairi ndio hujalisha sana ama una maana sana. Ikiwa basi mtunzi ataketi pale aseme utunzi wangu ni ule wa kuelimisha jamii ama kuhamasisha jamii, basi patakuwepo na ubora. Lakini nia yake ikiwa ni kupata ile pesa ama kupata umaarufu fulani, basi hayatafuata.
Umelijadili hilo kijumla, lakini mimi nataka ujikite katika Kiswahili. Kwamba hili ni shairi la kuigiza, linaigizwa na hawa na hawa na hawa.
Naam.
Wale wanaoigiza shairi hilo, jinsi tumekuwa tukiangazia mtindo ulivyokuwa nchini na kadhalika, unahisi ni shairi ambalo linaweza likamkuza yule mwigizaji, ama nimuite mkariri, lakini katika muktadha huu ni mwigizaji, kuweza kuboreka katika Kiswahili kutokana na labda shairi lenyewe lilivyotungwa?
Naam. Naam. Sababu gani niseme hivi? Kabla yule mkariri ajue hilo shairi ama ajue yale ambayo yametumika katika hilo shairi, lazima aelewe ni kitu gani anaenda kukisema mbele ya hadhira. Huwezi kariri, lazima kuna kuwa na ile kupitia ile yale maandishi ambayo umepewa uyanakili kwenye maarifa, ndiposa uende mbele ya hadhira kuyatoa. Na hivyo basi kwa njia moja au nyingine inakusaidia wakati unakumbuka ule msamiati. Kwa mfano mtu umetumia neno kwa mfano daktari, utakuwa unajiuliza hili neno daktari linamaanisha nini?
Naam. Naam.
Wakati fulani matamshi ya neno fulani ukitamka neno vibaya itatoa ile maana, unaona?
Naam.
Na kwa hivyo lazima huyu mtambaji ataelewa maana ya hilo neno. Na kwa hivyo kupitia kwa huko kuelewa anaboreka katika ile lugha ya Kiswahili.
Na bila shaka vile vile huwezi ukaigiza usichokijua. Kwa hivyo kule kuigiza labda kunasaidia, kama ni msamiati unasalia katika labda fikra ama akili za yule ambaye ni mhusika. Tuzungumzie labda swala jingine tofauti pale pale, michezo ya kuigiza. Tumeweza kuona mtindo umebadilika. Pale nyuma ilikuwa kwamba michezo mingi ya kuigiza inakuwa ni lugha ya Kiingereza, lakini sasa hivi nimeona Kifaransa na vile vile Kiswahili, michezo ya kuigiza inaandaliwa. Zungumzia ile ubora wa ile michezo ya kuigiza ambayo tunaiona katika tamasha mbalimbali za michezo ya kuigiza. Mwalimu Namunwa.
Naam, mara nyingi michezo ya kuigiza inapofanyika katika lugha tofauti ni kwa manufaa ya mwanafunzi. Katika kule kuigiza, mwalimu anaandaa, anaunda ile michezo akifuata sheria za utunzi. Na utaona michezo ya kuigiza huenda sambamba na Vile vitabu vya Kiswahili ambavyo vinaitwa tamthilia.
Naam.
So katika kuunda mchezo, lugha sanifu inaangaziwa, mbinu mbalimbali au fani mbalimbali za lugha zinaangaziwa.
Naam.
Kwa mfano, matumizi ya semi, matumizi ya methali, matumizi ya istiara, tashbiha, matumizi mengine mbalimbali ya Kiswahili kama sadifa na kadhalika.
Naam. Naam.
Utaona mbinu hizi zinapoingia pale na mwanafunzi anapozinakili kwenye bongo zake, aweke yale mambo yafuate kulingana na mtiririko ulioandikwa. Wanafunzi ambao wanahusika katika michezo ya kuigiza, mara nyingi lugha yao inakuwa bora katika maongezi na katika maandishi, na tena inajenga ile hali ya kujisimamia pasipokuwa na uoga wowote.
Naam. Naam. Naam.
Mwanafunzi anapojimudu kusimama mbele ya hadhira na atoe yale ambayo alifundishwa na kuelekezwa kusema, atakuwa amejijengea ile huluga ya kuweza kusema mambo bila kuogopa. Anaweza kutoa hotuba kwa hadhira yoyote bila kuogopa, na wakati wa mtihani, kwa sababu amezoea mambo yaliyo mazito, hata wakati mitihani itakuja hataogopa.
Naam. Pale pale inanikumbusha fasihi andishi karatasi ya tatu. Sehemu hii husaidia sana wanafunzi wengi utapata wakati wa zile tamthilia pale darasani na kadhalika, inakuwa ni kana kwamba hata wanaposoma hadithi zenyewe kule kupishana inakuwa ni katika mfumo fulani wa maigizo, na hilo linaboresha fasihi kijumla kama sijakosea.
Naam, tukija katika hiyo michezo, wakati hivi vitabu huandaliwa, mara nyingi mwandishi huwa na hiyo lugha yake, hutumia hiyo lugha yake ili aweze kupitisha ujumbe. Na huu ujumbe wakati mwingine wapo wale wanafunzi ambao huwa ni vigumu hao kuelewa huo ujumbe.
Naam.
Na kurahisisha hao kuelewa, lazima watumie hii michezo ya kuigiza.
Naam.
Kwa sababu unapata kwamba wakati michezo inafanyika, kuna ile hadhira inahamasishwa, yani kuna furaha. Na wakati kumbuka mwanafunzi hayumo darasani, pengine wameenda katika kile chumba cha mankuli ama pale kwenye ukumbi fulani, na kuna wale watambaji.
Naam.
Ona sasa hivyo basi yale masomo yanarahisishwa, na wakati sasa kuigiza kunafanya sasa unapata kwa mfano mwanafunzi anahisi kwamba hapa sasa hoja zinafika nyumbani.
Naam.
Hoja zinafika nyumbani na napata uelewa vizuri. Na nikiongezea tu labda unapata kwamba vitabu vingine vimetafsiriwa kwa wingi. Unaona, kitabu mara ya kwanza kiliandikwa kwa Kiingereza, kikakuja kwa Kifaransa. Na hivyo lazima watafute lugha ambayo itaweza kusaidia hapa. Na hapa lugha ambayo watu huzungumza kwa wingi ni Kiswahili. Kwa hivyo watajaribu hii michezo ya kuigiza waweke katika lugha ya Kiswahili.
Tuzungumzie utambaji hadithi. Nikimaliza muhula wa kwanza, labda tuangazie muhula wa pili. Pana utambaji hadithi, wazungu wanaita narratives. Nakumbuka siku hizi nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Felix, na rafiki yangu mwingine anaitwa Shamala. Yale tuliyafanya si ya kusema hapa sasa hivi, nitayasema wakati mwingine. Katika utambaji hadithi, sijui kama Kiswahili kimeweza kujumuishwa pale pale pia, japo enzi zetu ilikuwa Kiingereza.
Naam.
Sikumbuki kama kulitokea wakati ambapo palitokea hadithi ya kutambwa ambayo ilikuwa katika lugha ya Kiswahili. Natumai hali imebadilika kidogo siku hizi.
Haijabadilika, ipo tu, ingawa kuna ile sehemu ya lugha ya Kiswahili, si tu ya King'eng'e.
Naam.
Na katika mambo ya, naweza nikasema ni kama hadithi, ule utambaji ni kama hadithi, na ni hadithi halisi ambapo mwanafunzi anapewa kiza kizuri ama yeye mwenyewe anatunga kiza kizuri ambacho atazungumzia, na lazima kiwe na mafunzo kwa hadhira na kwa jamii.
Naam. Naam. Naam.
Na mara nyingi hadithi ile huwa ni mambo ibuka katika jamii. Kama kwa mfano, naweza tukaongea mambo ibuka ya wakati huu kama mambo ya corruption, mambo ya Mambo ya hata tunaweza tukaongea mambo ya kisiasa, kama naweza nikaunda hadithi juu ya mambo ya Mau, wale watu ambao wanatoea vitu vya serikali na kadhalika
Naam. Salamu hizi za handshake naambiwa.
na kadhalika, na unaileta kwa mfumo wa hadithi na tena kwa mfumo wa fumbo.
Bila shaka naam.
Hautasema tu moja kwa moja, ili yule ambaye anatazama mwenyewe ajiamulie, na yule ambaye hatafikiria kwa undani hatapata somo ambalo lipo pale.
Naam.
Na ninamkumbuka mwalimu Edwin Chonge, mwalimu ambaye amebobea sana katika huu ulingo. Yuko katika shule ya Kirita Secondary School kule Trans Nzoia Cherangani. Nikimjua akiwa mwanafunzi Chesamisi High School. Alisema hii hadithi sana na angali anaunda na kutunga hizi hadithi. So katika hizi hadithi unaweza kutumia tena mbinu tu vile nilikuwa nakuambia, mbinu ya sadifa, chuku, mbinu ya tasfida, mbinu ya tashbihi na kadhalika na kadhalika.
Bila shaka hilo linampatia, tumeona katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE pamekuwa na insha ya hitimisha na maneno haya, na vile vile katika kidato cha 4 insha kama hizo zipo. Mtambaji ana nafasi nzuri ya kufanya vizuri sana katika insha kama hizi, kutokana na kwamba anapotamba pale katika jukwaa anatumia methali, mtiririko fulani. Kwa hivyo huwezi ukatamba kama huna mtiririko fulani, upangaji aya, pana ule utangulizi, pana hitimisho, pana utumiaji fani mbalimbali za lugha. Kuna uwezekano mtu ambaye amejikita katika hili akafanya bora katika insha.
Naam, niruhusu niseme hivi, huo utambaji unafungua yale mawazo yako. Wakati upo wakati ambapo umepanga kwa mfano utaenda kutamba hiki kisa mbele ya hadhira, na ufike pale iwe kwamba patokee kwamba usahau. Na mtambaji mzuri, kumbuka mtambaji mzuri lazima awe mbunifu. Na hivyo inakuhakikisha kwamba lazima uhakikishe kwamba haupotoshi hadhira yako ama hiyo hauitoe hadhira yako katika ule ulimwengu wa ile hadithi. Na kwa hivyo unahakikisha kwamba unabuni kisa kingine kwa haraka. Na hivyo husaidia sana wakati mtihani labda ulikuwa umeanza kuandika insha na hukumbuki hasa ni nini unataka kuandika, ama mawazo hayatiririki namna yanavyostahili. Na kwa upande mwingine utakumbuka kuna siku fulani nilikuwa natamba nikatumia hii methali, na utajaribu kuunganisha ama kuunganisha uweze kujua ni wapi panafaa niweke methali, niweke nahau, niweke msemo, na hivyo kwa upande mwingine itasaidia.
Naam.
Na kingine ambacho naweza sema, zile misemo ambayo unatumia zinasaidia katika ile kuboresha ile insha yako. Kumbuka wale watahini hawataki tu ile insha ambayo imekauka, ama wanataka insha ambayo ina ladha. Naam.
Bila shaka ile nakshi ile, wakati ukisoma insha ya mtambaji lazima utajua jinsi anavyotoka katika aya moja akisonga aya nyingine, lazima pana mbinu fulani ambayo ni tofauti kabisa. Mtazamaji, Dawati la Lugha, asante kuendelea kutazama. Tunazungumzia tu kwa kiasi fulani baadhi ya matukio na masuala nje ya darasa ambayo mwisho siku yanaweza kaathiri basi ule ubora wa mwanafunzi katika lugha ya Kiswahili. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba mzazi wakati mwingine ukibanabana na kuzibaziba, basi matokeo pia huenda kajibanabana na kujizibaziba. Ushaona? Kwa hivyo mwanafunzi akishiriki basi michezo hiyo ya kuigiza, akashiriki basi utambaji hadithi, akashiriki basi yale mashairi ya kuigiza na kadhalika, maanisha kwamba kwa kiasi fulani hivyo huenda vikachangia kuboreka kwake katika lugha ya Kiswahili. Muhula wa pili, michezo, tamasha za muziki. Pale palikuwa na mashairi. Nakumbuka wakati fulani mwaka 2007, 8, 9 tuliwahi kuwa na hayo mashairi. Sasa kichwa kimoja kingeshika mashairi 13 na ni tofauti tofauti, na yote mtakwenda pale jukwaani mtawasilisha. Haya basi, natumai ndio maana basi niliyapenda mashairi tokea pale, kwamba unatagusana na mashairi kila siku. Sasa ikabidi mwalimu, pana tofauti yote kati ya mashairi haya na mashairi yale mengine ya michezo ya kuigiza?
Kuna tofauti ya kuigiza Kuna uigizaji ndani. Katika lugha ya King'eng'e huwa wanasema dramatization. Lakini haya ya muziki yanakaririwa tu. Kuna njia mbili ambayo haya mashairi huwa yanawasilishwa. Uwasilishaji wake unaweza kuwa katika kukariri au katika kuimbwa. Kwa hivyo kuna mashairi ambayo yanaimbwa na kuna mashairi ambayo yanakaririwa. Na tukienda kwa undani sana, haya mashairi yamejikita katika sehemu mbalimbali. Kuna yale mashairi ambayo yanaletwa na wanafunzi wa hayo madarasa, yanaletwa kulingana na madarasa. Kwa mfano, kuna shairi la chekechea, kuna shairi la madarasa darasa la kwanza hadi la tatu, kuna shairi la darasa la nne hadi la sita, na kuna shairi la darasa la saba na nane. Tukija katika upande wa shule za upili, kuna shairi la kidato cha kwanza, alafu lile la kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Na tofauti tu ni kwamba upana wake ni mzito kulingana na lile darasa. Madarasa ya juu haya mashairi ni marefu na yana uzito wa misamiati na mambo mengine.
Naam.
So kuna yale mashairi ambayo yanaletwa wanafunzi wote wayakariri, yanaitwa katika lugha ya King'eng'e set poems. Sasa hayo ni shairi moja tu kwa hayo madarasa jinsi nimeeleza. Alafu kuna mashairi ambayo mtu mwalimu mwenyewe ako na uhuru wa kutunga mada yoyote. Kwa hivyo tunasema ya kwamba mada huria ama mada ambayo iko wazi. Sasa mwalimu atakuwa na uhuru wa kuchagua mada yoyote na aangalie ni ardhi ipi ya mashairi ambayo atafuata.
Naam.
Kuna yale mashairi ambayo lile jopo la muziki linaweka mada na mara nyingi huwa yanadhaminiwa. Kwa mfano, kuna NEMA imekuwa inadhamini mada ya mazingira. Kwa hivyo walimu watunge mashairi ambayo yanazungumzia mazingira, usafi na umuhimu wa kuhifadhi mazingira.
Naam.
Kuna lile shairi ambalo linaletwa na tume ya kuajiri walimu, na mara nyingi huwa linaangazia kazi ambayo tume ya kuajiri walimu inafanya na kazi ambayo mwalimu anaifanya. Kuna yale mashairi ambayo yalifadhiliwa na Police Service Commission ambayo yanazungumzia umuhimu wa kuwa na tabia nzuri na kutii sheria. Kuna yale mashairi ambayo yamefadhiliwa na benki ya KCB. Kuna yale ambayo yamefadhiliwa na M-Pesa na kadhalika.
Mhm.
So huwa kuna mada fulani ambayo inaletwa na ili sasa walimu waweke mambo yao.
Naam.
Hata ukija kwa nyimbo pia utaona yale mambo tu yanazingatiwa.
Naam. Mhm. Ukimwona mwalimu akitamba sana sehemu hiyo, ni mwenyekiti wa tamasha za mziki katika eneo bunge la Tongaren, kaunti ndogo hiyo ya
Naam. Ya katuzi ndogo ya Tongaren.
naam, bila shaka ndiye mwenyekiti. Bingwa Fletcher, tuzungumzie taarab. Ni sehemu nyingine ambayo awali haikuwepo katika bila shaka pale nyuma sana haikuwepo, lakini sasa hivi utapata wanafunzi wanashindana katika taarab, leo uimbaji wa taarab na kadhalika. Hili linaboresha pia Kiswahili kama sijakosea.
Naam, tukiweza kuangazia ule muziki wa taarab. Kumbuka kwanza ile miziki ya taarab ukiweza kulinganisha na hii miziki ingine, unapata kwamba nyimbo nyingi za taarab ule muda ambao hutumika kutambwa, naweza sema ni muda mrefu kiasi. Ukilinganisha na hii miziki ya kisasa ya wasanii wa kisasa, unapata kwamba hii ni dakika 4, lakini unapata taarab nyingi huenda dakika 7, dakika 15 zikisonga mbele. Na sana sana wakati hizi taarab hutungwa, zimetungwa na wale ambao wamebobea Kiswahili kwa kiasi fulani. Na hizi taarab ziko katika, naweza sema wale watunzi wanatoka maeneo tofauti na zipo lahaja tofauti za Kiswahili. Na hapo mwanafunzi anafahamu, inamsaidia sana katika ile isimu jamii. Unapata kuna Lahaja tofauti za Kiswahili, Kimvita, Kiamu. Unapata hiyo taarab ile kutamba kwa zile lahaja, mwanafunzi ataelewa isimu jamii kwa uzuri. Na tena wakati hizi taarab zinatambwa, ile acha niseme, unapata kwamba wale watu ambao wanadhana kwamba Kiswahili akiwezi zaa yale matunda ama akiwezi tumika katika utambaji, unapata kwamba hiyo dhana wanaiondoa kwa sababu wanafurahia ule muziki, unaona.
Naam.
Achia mbali ile muziki ya rumba ambayo labda imetambwa kwa Kifaransa ama Kikongo, ambayo imekuwa ikiwasilishwa
Naomba wachane na rumba tafadhali.
ambayo imekuwa ikiwasilishwa, wapata kwamba kidogo kidogo niendelee,
Kwa heshima ya wachana na rumba tafadhali. Haya, endelea.
unapata kwamba wakati sasa taarab imekuja, unapata inapeana ile inatoa ile miziki ingine kwenye nafasi, kwa sababu taarab imejitwalia ile nafasi, kwa sababu imewekwa kwenye ile silabasi ya utambaji. Unaona?
Na tuzungumzie swala la hotuba, wenyewe wanaita public speaking, mojawapo ya kitengo ambacho kimekuwepo kwa muda sasa. Mwalimu, baadhi ya hotuba hizi ni maswali tu ambayo mwisho wa siku huletwa darasani. Hasa nimeona sana shule za upili jadili utamaduni katika jamii, ama swala la utamaduni utaliona hilo vile vile upande huu mwingine, ama jadili swala la ugatuzi, jadili ufisadi na kadhalika. Ni sehemu ambayo naweza nikasema moja kwa moja inamfaidisha mwanafunzi.
Naam. Katika ile sehemu ya hotuba mwanafunzi atapewa mada wakati ambapo amepakisha dakika chache kwenda katika jukwaa na ajiandae kisha awasilishe ile hotuba.
Naam.
So inategemea tu kiwango cha ubunifu kwa yule mwanafunzi na hulka yake kwa jumla, akienda pale na mkaguzi atakuwa anaangalia mtiririko wa mawazo yake na jinsi na hali ya ubunifu wake na matumizi ya lugha.
Naam.
So ni sehemu nzuri sana ambayo inaweza kumsaidia kuandika insha, na mwanafunzi ambaye ni mzuri katika unenaji ama uwasilishaji wa hotuba atakuwa tena bora katika uandishi wa insha. Ni kitengo cha maana sana ambacho jopo la muziki lilifanya jambo la maana kuleta mambo ya hotuba.
Naam.
Na labda tu kuangazia taarab, kuna utamaduni fulani wa Mswahili kwenye taarab, mambo ambayo yametoka katika upwa wa Afrika Mashariki kuanzia Unguja, yani Zanzibari, kuenda mpaka Ungazicha. Utaona ya kwamba kuna nyimbo za taarab na zinatungwa kitaalamu wakifuata lugha sanifu, lugha safi katika taarab. Nikilinganisha na nyimbo hizi nyingine ambazo huwa tunatunga katika tamasha, wakati mwingine hatuzingatii sarufi, naweza hata tukaharibu ili kukamilisha mambo fulani, sheria za muziki.
Naam.
Lakini taarab ni lazima izingatie lugha nzuri, lugha mufti inayopendeza. Na kuna daraja lingine linaitwa kaswida.
Naam.
Kaswida mara nyingi huwa ni mambo ya Waislamu wanapokuwa msikitini, na mara nyingi kaswida inaweza kuwasilishwa kwa Kiswahili au Kiarabu. Na wale ambao wanawasilisha kwa Kiswahili utaona pia wanazingatia lugha safi na mbinu mbalimbali kwenye lugha.
Naam.
Yeah.
Naam, tamasha hizo bila shaka za michezo ya kuigiza na vile vile mziki. Michezo mingine pia ipo katika, ama pana kitengo ambacho nataka kuongezea. Yeah.
Naam, nilikuwa tu niongezee kidogo kuhusiana na ile hotuba.
Naam. Naam.
Kabla mwanafunzi ama mtambaji afanye ile hotuba, awasilishe hotuba, kuna yale matayarisho. Na wakati mwingine mtu anapoenda kujiandaa huweza kwenda katika ile maktaba, aweze kuangalia, je, ni nani ambaye alikuwa msemi mzuri. Akiweza kuangalia kwa mfano PLO alikuwa msemi mzuri wa hotuba, ni kipi naweza toa kutoka kwake? Ama yule aliyekuwa rais wa Tanzania Tanganyika, Bwana Nyerere alikuwa mtambaji mzuri sana wa hotuba na alikuwa anatumia ile lugha nzuri.
Naam.
Na wakati yule sasa mtambaji anaenda kufanya kudadisi, kuangalia ni kipi nitaweza kwa hotuba yangu, ama kwa upande mwingine pia atakuwa anaboresha ile lugha yake, kwa sababu inampa ule moyo ama ile acha niseme utafiti, anapata ile
Mhm. Naam. Mhm. Ule ubora kutokana na ule utafiti. Naam.
utafiti, anatafiti huku na kule, na inamsaidia sana mwanafunzi ama yule mtambaji.
Mhm. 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 Naam.
Na kwa kiasi fulani tena hizi hotuba, wakati mtambaji huenda kutamba, kuna ule mpangilio wa hotuba ile. Kwa mfano umeenda kutamba hotuba mbele ya watu, kuna ile unafuata ile namna watu wamekuja, labda rais amehudhuria hiki kikao, kuna hapa chifu amehudhuria, je, utaanza na nani? Na wakati sana sana unaenda kutamba unaelewa yale mambo.
Mhm.
Ukija katika maandishi ni vile vile ya sawia.
Kwa hivyo kuna kule kufanana kati ya bila shaka utoaji hotuba hizo katika tamasha za mziki na utoaji hotuba katika maandishi katika insha bila shaka pale shuleni.
Naam.
Na kuna michezo mingine ambayo huenda isiwe ya moja kwa moja katika kuchangia Kiswahili, lakini pia inachangia katika kumfanya mwanafunzi kuwa katika ubora fulani, ikija basi kwake yeye kuweza kufana bila shaka pale katika lugha ya Kiswahili. Zungumzia soka pale shuleni, zungumzia michezo mbalimbali, ipo mingi mwalimu. Mhm.
Naam, naam.
Mhm.
Ya, kuna michezo mingi ambayo inafanyika kule shuleni ikiwemo kandanda na michezo mingine ya mipira.
Naam.
Kisha kuna michezo ya riadha.
Naam.
And then kuna michezo ambayo inakuwa katika PE.
Naam.
Michezo hii yote inajenga huluka ya mwanafunzi. Katika lugha ya King'eng'e tunasema personality.
Naam.
Huyu mwanafunzi anapojimudu mbele ya hadhira ama watu wengi wanaomwangalia na afanye mambo yake sawa sawa, pasipo kutetemeka, pasipo kuhangaika, basi imemjenga kuwa mtu thabiti. Na utaona ya kwamba wanafunzi kama hawa ambao wanashiriki katika michezo mbalimbali shuleni, mara nyingi ndio wanatokea kuwa viongozi, mara nyingi ndio wanatokea kuwa watangazaji bora, wale watu ambao watategemewa siku zijazo.
Naam. Naam. Mhm.
So hii michezo ni ya maana sana.
Naam.
Mbali na kujenga uhusiano, utaona kuna faida nyingi ambazo mwanafunzi huwa anapata, sababu wakienda wanafunzi wa shule mbalimbali wanakutana, wanaanza kusoma mambo mbalimbali, mambo labda ambayo hayamo kwenye shule zao watayapata katika shule nyingine, na wanajenga urafiki na hawa wanafunzi ambao wamekutana nao kwenye michezo, na hivyo ndivyo kutengeneza utaifa, hasa katika hivi vyombo vyote utaona ya kwamba lengo ni kujenga utaifa, wanafunzi watangamane, na wanafunzi wa Kenya wakitangamana, wanajua, wanakuja kujua, oh, kumbe ndugu zetu wanapatikana kule pwani, ndugu zetu wanapatikana kaskazini mashariki, ndugu zetu wanapatikana Nyanza.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Katika ile hali ya kuingiliana inakuwa ya kwamba tunajenga Ukenya ulio bora.
Naam, labda niongezee kulingana na mimi michezo, tuangazie mchezo wa soka.
Naam.
Kuna zile sheria za uwanjani. Wakati mwanafunzi anajihusisha na hiyo michezo, kumbuka kuna zile sheria, na mojawapo ya zile sheria lazima, kwa mfano ikiwa utamuumiza mtu kwenye uwanja utaadhibiwa, na kwa kiasi fulani inampa mwanafunzi ile nidhamu. Wakati anacheza kwenye uwanja atagundua kwamba lazima nikuwe na nidhamu, na nidhamu sana sana huandamana na ile kufaulu maishani, na yeye atatoa ile nidhamu ya uwanjani aipeleke pia darasani.
Naam. Naam.
Jambo la pili pia, sajili, nitaangazia sana isimu jamii. Wakati michezo inaendelea, kuna zile sajili za uwanjani, yale kwa mfano mtu umeenda mmehudhuria mechi na kuna yale matangazo ya moja kwa moja, labda kuna mtu anatangaza ile mechi.
Mwanafunzi atapata uelewa mwafaka. Naam.
Naam, mtazamaji, kwa hivyo mzazi, pana haja usibanie mwanao wakati anataka kujihusisha basi na michezo hii mbalimbali. Bila shaka inachangia kwa kiasi fulani na kiasi kikubwa mno basi sifa yule mwanafunzi. Na vile vile tushaeleza mengi kuhusiana na lugha ya Kiswahili na lugha nyinginezo. Kiingereza vile vile kinakuzwa kupitia masuala ya haya. Kwa hivyo pana haja, amezungumzia swala la nidhamu rafiki yangu hapa Fletcher. Kwa hivyo pana haja mzazi usiweze basi kumnyima mwanafunzi ama mwanao fursa ya kuweza kushiriki michezo hii mbalimbali na vile vile shughuli hizi tofauti. Mtazamaji, basi kufikia hapo ya sheria mazungumzo yetu naomba tuyahitimishie pale. Tumekuwa tunazungumzia tu yanayofanyika nje ya darasa, lakini mwisho wa siku yanaathiri darasani. Na nimekuwa nao mabingwa Hillary Fletcher upande wangu wa kushoto, mwanahabari mwenza hapa West Media, kisha upande wangu wa kulia bila shaka yoitwa Henry Namunwa, mwalimu mkuu shule ya msingi ya Kananachi. Mwalimu, asante kutenga muda wako kuweza kuwa nasi.
Asante sana.
Sijui kama pana lolote la ziada.
Ya. Jambo la kwanza ni nataka kushukuru walimu wa Tongareni Teachers Choir ambayo kwa ufupi inaitwa Tongsteco. Ni kwaya ambayo tuliunda mwaka huu, tukaenda nao Kabarak na wakaibuka washindi kwenye madaraja mawili, wakachukua nambari 1, wakapewa kikombe.
Naam, kongole bwana.
Nataka kuwashukuru hususan Madam Caroline Mtoro, Principal St. Peters, ndiye mwenyekiti wa hiyo kwaya, Principal St.
Naam.
Peters Secondary School Ndalu. Alafu kuna walimu kama Mr. Nyukuri, mwalimu wa St. Paul's na Rati Secondary School, Madam Nora Mtoro, mwalimu mkuu wa Makololwe Primary School, Madam Caroline kutoka shule ya Suwerwa. Kuna walimu ambao wanatoka Tongareni lakini wako Trans Nzoia, walikuja wakatujiunga pia nasi, na nataka kuwapa heko kwa kukumbuka nyumbani.
Naam.
Na nataka nimkumbuke mwalimu mmoja ambaye ni msanii tena ni mwimbaji katika hiyo kwaya, anaitwa Jane Rose Muliro. Nyumbani sisi huwa tunamuita Jane Rose Mtama.
Naam.
Aliimba wimbo wa Kibukusu, nabo nebusime bwawele papa. Na hata kama ingewezekana tungeweka ule wimbo. Ni mwimbaji mzuri wa ile kwaya ya Tongaren Teachers Choir. Na nataka niwakumbuke pia wale wa Buteko, Bungoma County Teachers Choir, tukiwa na yule mwenyewe kigogo Mr.
Asante bwana.
Kitui Fred, tukiwa na mwalimu Eric wa Mabanga Girls, wakiwemo na Wamang'oli ambaye ni mwenyekiti wa muziki kaunti ya Bungoma. Popote walipo, tumetoka mbali. Na nisisahau Walusuna, mwalimu mkuu wa Matili FYM Primary School. Hawa ni walimu ambao tumetoka nao mbali na wameshikilia hili katuzi la Bungoma katika fani ya muziki. Kongole.
Asante.
Na la mwisho nataka kumutakia kitinda mimba wangu aliyefanya mtihani wa KCPE, anaitwa Philip Wafula Simiyu katika shule ya Fellows. Namtakia mazuri, fanye vizuri na atulete fahari na kule kuanza kusherekea matokeo.
Asante.
Asante.
Sijui ila wewe sijui utawasabahia kina nani?
Naam, yangu kwanza ni kuwashukuru watazamaji kwa kuweza kufanikisha shughuli hii, na la pili ni kuwahimiza tu wale wanafunzi na kila mtu kwa jumla wakipende Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kinakuwa na kimeenea katika nchi nyingi. Unapata kwa mfano nchi ya Marekani huko Kiswahili kinafunzwa. Hivyo basi tuendelee, hapana haja ya kurudi nyuma kama mkia wa kondoo. Na ili kufaulu maishani lazima binadamu uwe na mihimili mitatu: nidhamu, bidii na moyo.
Asante mtazamaji, shukran.
Tafakari hapo.
Naitwa Dalmus Sakali, usikose kuwa nami baadaye mwendo wa saa 2 usiku ni kupashe taarifa za West TV jioni, kisha kipindi cha Ngware. Leo katika Ngware nitakuwa nazungumza naye Zack Barasa, amekuwa mwanaharakati mwiba kweli kweli katika serikali ya kaunti ya Bungoma.
Tutakuwa tunajadili naye mawili matatu hapo, tutauliza maswali ambayo hayaulizwi kwingineko, tunajadili maswali ambayo kwingineko yanaepukwa, na tunakuletea wageni ambako wengine wanawaogopa. Sie basi tutawaleta hapa hapa. Kwa hivyo usikose kuwa nami mwendo huo baadaye. Kwa hivyo kwa sasa nachukua mapumziko. Dawati la lugha pia lachukua mapumziko, japo Kiswahili chaendelea kukuzwa. Tukutane Jumamosi ijayo papa hapa mwendo wa saa ngapi? Saa 4 hadi saa 6. Kwa wale ambao basi watahiniwa, mwanze mitihani yenu basi Jumatatu, na watakia kila laheri. Bila shaka natumai kwamba mtaweza kufana na natumai kwamba mnajiandaa vya kutosha.